Salamu alaikum. Maana leo Ijumaa, leo Ijumaa ni siku tukufu ya Waislamu na siku yenye baraka.
Wa alaikum salam.
Hata kama zote zina baraka, lakini Ijumaa na ndo kama sikukuu yetu Waislamu.
Siku pendwa na leo tunapata vitu vya baraka baraka,
Naam. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama. Alhamdulillah. Leo siku ya kwenda masjidi, kwenda
kumwabudu Mwenyezi Mungu.
kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini leo ni siku ya biriani, mchele.
Okay,
Leo ugali ukila unakuwa kafiri.
kwa tuenda kula leo biriani kutoka hapa inshallah, mchele.
Naam, leo mchele, yani leo mchele kwa sababu leo siku tukufu. Naam.
Shabani, mchezo wa jana kwanza tuangalie dakika 90 umezionaje za Simba pamoja na Coastal Union?
Mechi ilikuwa bora, mechi ilikuwa bora, mechi ilikuwa mzuri. Niseme kwa upande fulani nimefurahi kwa sababu malengo yetu na nia yetu kila mechi tuhakikishe tunapata matokeo, tumepata matokeo kwenye mechi ambayo sio nyepesi kama watu jinsi walivyokuwa wanaizania. Mechi ni ngumu, mechi tafu. Coast wamepoteza mechi zao kama mbili, naona wametoa sare moja. Kwa hiyo wamekuja wakiwa na tahadhari kubwa na wamekuja wakiwa wanataka na wao wapate matokeo. Mimi niwaambie watu kwamba kila mechi kwenye ligi kuu au kila timu kwenye ligi kuu ni timu bora, lakini inategemea siku ambayo wameingia uwanjani wameingia kwenye mazingira gani. Then inawezekana wanavyoingia uwanjani kuna mipango mingine imefanyika nje ya uwanja au kuna vitu vilivyowakwaza mpaka wanaenda wanapoteza mechi. Tumeona mechi ya Geita dhidi ya Kagera. Sio kama Kagera sio bora, lakini waliingia vibaya wakafungwa goli 6. Kwa hiyo mimi nadhani Coast jana wameingia kwa tahadhari kubwa na wameheshimu klabu ya Simba na wao walihitaji matokeo angalau kuna mechi yao ya kwanza, lakini mwisho wa siku mkubwa akajulikana na nani? Ismail Tule ameenda kuamua mechi, tumepata pointi 3. Mimi nasema nimefurahi na nimefurahi kwa kikosi changu jinsi kilivyocheza, kwa sababu ukiangalia hata rekodi za mchezo wote Coast tumewamiliki kila sehemu, hakuna sehemu ambayo wametuzidi, na nadhani mpaka mechi inaisha Coast hata kona moja hawajapiga, labda kuna watu walikuwa hawajaliona hilo. Kwa hiyo tumepata matokeo ya goli moja, tuseme alhamdulillah, mechi 4 pointi 12 na magoli 7, tunaendelea na maisha mengine.
Licha ya kuwa na umiliki mkubwa wa mchezo kwa siku ya jana, lakini kipindi cha kwanza mlitoka patupu bila kupata bao. Pengine sehemu gani ambapo unadhani Simba Sport ilikuwa inakosa chanzo cha kutafuta mabao kwa mchezo wa jana?
Hapana, ndo mpira. Yaani unapowazungumzia Coast ni timu ambayo kwanza ina vijana wengi ambao wana vipaji na wana vipaji. Tumeona kuanzia golikipa wao Chuma, tumeona kazi aliyoifanya, hamna mtu asiyojua thamani ya golikipa Chuma, amefanya kazi nzuri, lakini hata wachezaji wengine tumeona wakiwa wanafanya kazi yao nzuri. Kwa hiyo marking zao zilikuwa bora, ndio maana tuliwamiliki kila sehemu, sababu wao walikuwa wana defense zaidi kuliko hata kushambulia. Kwa hiyo wachezaji wetu kila wanapojaribu kupenya, inawezekana nguzo ya mwisho inakuwa Chuma anaenda kuzuia, au then mipira inaenda kugonga nguzo, au kuna vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu Coast ni wapongeze katika hili, wamejitahidi, wapambane, warudishe imani kwa Wanatanga, kwa sababu Tanga hamna timu nyingine zaidi ya Coastal Union ambao ni Wakongwe. Kwa hiyo mimi upande fulani waambie Coast wapambane, wasikate tamaa, timu yao sio mbaya, wazidi kujipigania kama walivyocheza mechi ya jana dhidi ya Simba, basi hata mechi zingine wakiingia wapambane wapate matokeo.
Licha ya Simba kupata ushindi, lakini kiu kubwa ni Ibrahim Doumbia kuingia kambani, na jana ameshindwa kuingia kambani. Wameanza kumbeza baadhi ya mashabiki wengine wakisema walete lipa namba tumlipie arudi kwao.
Mimi nasema niko tofauti kidogo. Mimi na imani na Ibrahim Doumbia lolote atafanya, na hao mashabiki wengine sio kama na wadhihaki, kila mtu ana mawazo lake, lakini wakisema walete lipa namba, mwisho wa siku wanakuja kudai 5,000 vyao, sababu juzi tu imetoka issue ya jezi, Jerut kaweka jezi 50,000, mtu kaongeza 5,000 tu anadai 5,000 yake, wakati hela ya thamani ya yule mchezaji ambayo tuliosema haijafika hata robo theluthi. Sasa hao mashabiki wa hivyo tuwaache tu, kwa sababu zikishakuja kamera zenu kila mtu atakuzungumza anazungumza. Tuzungumzie football. Doumbia kilichomleta Simba ni rekodi zake, wala sio kwa sababu alikuwa kuna bosi wetu anampikia chakula nyumbani kwake au labda ndugu yake au mjomba wake. Yule mchezaji nadhani sio Mtanzania na kacheza, mimi naweza nikasema ligi ambayo inatoa wachezaji bora ni Mali, sababu hata ukiangalia kuna watu wanabeza ligi ya Mali, lakini ni kosa kubwa. Wachezaji wa Mali wana thamani kuliko wachezaji wa Tanzania. Tuzungumze ukweli. Yaani mimi nazungumza uhalisia wa mpira, sizungumzi kwa sababu naenda kumtengeneza mtu. Leo Mali hata timu yao ya taifa, sawa, anayepata bahati ya kucheza kwenye ligi yetu ya Tanzania labda ni golikipa Djigui Diarra, lakini wachezaji wengine wote wanatoka Ulaya, na wale wachezaji sio wamezaliwa Ulaya, wengine wamecheza ligi ya Mali.
Baadaye wameonekana ligi ya Mali, wanacheza France, wanacheza Italy, wanacheza Germany, wanacheza kwenye nchi tofauti. Kwa hiyo unapozungumzia Mali unazungumzia nchi ambayo inazalisha vipaji na wachezaji waliokuwa bora. Na Simba tumemsajili Ibrahim Doumbia sio kwa sababu tumeenda kumtoa sehemu alikuwa anauza machungwa. Ibrahim Doumbia rekodi zake za ligi ya Mali ndo zimemfanya aje kwenye klabu kubwa ya Simba. Anamaliza ligi ya msimu jana, then ana goli 16, 17, ana assist 6. Rekodi za kimpira, sio rekodi za Shabani kasema. Rekodi za kimpira ndo zimefanya mpaka mwalimu Steve Barker kavutiwa na huduma ya Ibrahim Doumbia. Sasa kuna mawili. Inawezekana Ibrahim Doumbia amekuja Tanzania, ligi ya Tanzania labda kwake kuna vitu bado havijamkalia sawa. Sisemi Ibrahim Doumbia ni mbaya, lakini mpaka sasa hivi hajapata nafasi ya kuscore goli ya kutufurahisha wana Simba.
Kitu gani ambacho anakosa Ibrahim Doumbia hadi inapelekea anakosa bao hata kwenye michezo mitatu ambayo
Jukumu la mimi nadhani jukumu la kwanza la mwalimu na wachezaji wenzake, kwa sababu Ibrahim Doumbia anaonekana ni mchezaji ambaye akisimama kwenye sehemu yake namba 9, wakimlisha mipira iliyokuwa sahihi anafunga. Lakini leo ukiangalia Ibrahim Doumbia anavyocheza, kuna time anakuwa mpaka kiungo kama namba 6, anarudi anakuja kusaidia kufanya marking, lakini anasaidia mpaka mafulbeki wa pembeni kwenda kukaba. Kuna time yeye ndo anaenda kupola mipira kwa washambuliaji, anawapa wenzie ili na akiwapa wenzie, unamuona kabisa ni mtu ambaye ana kiu ya kufunga. Akikupa nafasi, akikupa pasi, anaingia kati ili umpe mpira. Mwisho wa siku mpira aliokupa na wewe umpi. Labda kuna watu wengine hawaoni, lakini mimi ninapoangalia naona Ibrahim Doumbia ni mchezaji bado kwa nafasi yangu, mechi alizocheza ligi kuu mechi 4 ambazo ndio mechi za kiushindani, na mechi 4 hizo hajacheza kwa asilimia hata 50. Mechi nyingi anacheza asilimia 30, asilimia 40, mwalimu anamuondoa. Lakini mimi na uhakika kabisa Ibrahim Doumbia kipo kitu atakuja kutuofa wana Simba. Na hili nalizungumza kama nilivyokuwa nazungumza kwa Captain John Bocco. Unajua mimi napenda kuzungumza mpira kwa sababu naona mtu anachokifanya. Kuna kipindi hawa mashabiki wanaomkashifu Ibrahim Doumbia walikuwa wanamkashifu na kumdhihaki John Raphael Kapteni Bocco kwa maneno ya dhihaki na kashfa. VIPB sio wanajiita wao ndio wanajua mpira. Walikuwa wanamnyoshia vidole mpaka Bocco alikuwa akifunga goli anawanyamazisha mashabiki. Ana mahaba na klabu yake mpaka sababu leo ukitaka kujua Bocco ana mahaba, leo ni mwalimu wa timu ya vijana ya Simba. Ina maana ni mwana Simba na alikuwa anatupa kitu kinachotusaidia. Bocco akiwa uwanjani watu walikuwa wanamzomea kama Ibrahim Doumbia. Wana Simba tujifunze kitu. Kuna wakati wachezaji wanahitaji faraja kutoka kwetu. Kuna wakati wachezaji wanapitia vipindi vigumu kama wewe unavyotandikwa na maisha, na familia isikutenge. Ikajua kabisa Shabani mtoto wangu akajua Shabani baba yangu sasa hivi kapigwa na maisha, namvumilia, akirudi hata na sambusa moja tutakunywa na maji tutaishi, lakini anajua thamani ya Shabani. Kwa nini Ibrahim Doumbia tunaenda kumpa hukumu ambayo yeye, mimi nasema kwa upande wake namuona kabisa kijana kuna kitu anakihitaji, lakini naweza nikasema kwenye mpira kuna vitu vingi vinapitia watu, labda angalie mpira. Tumeona hata kuna washambuliaji wakubwa wakina Andriy Shevchenko wametoka kwenye timu hizo wakiwa wafungaji bora wanatishia duniani, wameenda kwenye timu zingine wamefeli. Sasa Doumbia kwa sasa hivi kusema amefeli kwa mechi 4 za ligi, hata klabu bingwa bado hatujacheza. Mimi nasema bado tumpe nafasi na uhakika kabisa Simba mbele haina Ibrahim Doumbia, ina full back za pembeni zinapandisha mipira, ina mawings, ina namba 9, ina namba 8 na namba 10. Kwa hiyo hao wote majukumu yao ni hayo. Tumeona jana namba 10 mawinga wote wakina Libasse, wakina Aniseti, wakina Karesto, wakina Elie Mpanzu hawajafunga goli, kaja kufunga Ismail Tule. Lakini kilio chote kila mtu Doumbia, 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 Doumbia.
Unaona kwa
Au kwa sababu jina rahisi wanakariri. Mimi nadhani kuna watu wanakariri maneno ya wenzao. Sio kitu kizuri kukariri neno la mwenzako. Jione wewe kwamba mimi nafuatilia mpira na mimi Shabani mpira huu naufuatilia kwa akili zangu timamu, sio kwa akili za Musa. Kuna watu wanasikiana akili, akili ya John anaenda kuwa nayo Jamali, akili ya Jamali anakuwa nayo Musa. Hamna huo mpira duniani.
licha ya kuwa na wings bora sana Simba, lakini mnazidi mnashindwa kuscore magoli mengi kwenye mchezo. Shida ipo wapi?
Ndo mpira ulivyo, football shebi. Unajua football ina mambo mengi sana ndani yake. Football ina mambo mengi. Na yani kutengeneza nafasi na kufunga ni vitu viwili tofauti. Kuna wakati unaweza kutengeneza nafasi nyingi kwa kufunga magoli machache, lakini kuna wakati inawezekana Usitengeneze nafasi ukapata nafasi moja tu ukaitumia timu ikaenda kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba tu wawe na moyo na wawe na imani na timu yao. Wachezaji tuliowasajili ndo wale, dirisha limefungwa.